Naitwa Johannes John. Kuna mmoja kanitumia message hapa, kauliza hivi kwamba mimi ex wangu tumeachana, lakini je, ina maana ameshaingia kwenye mahusiano, lakini kweli ataweza kuendelea na yule mpenzi mpya ambaye yuko naye na aniache mimi? Na je, nikizidi kupambana ili nimrudishe kwenye maisha yangu, je, ataweza kurudi na wakati yupo kwenye mahusiano mapya? Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana hilo ni swala ambalo mpaka leo limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu sana. Unajiuliza maswali kwamba baada ya kuachana ex wangu, sasa yupo kwenye mahusiano mapya, sasa yupo anafurahia mahusiano mapya, hivi kweli nitaweza kumrudisha? Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona ex wako mnapoachana akaanzisha mahusiano haraka sana, ina maana ni mtu ambaye anataka kama atengeneze hali fulani ya kufuta maumivu kwa kuanzisha mahusiano mapya. Lakini nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote yanayoanzishwa mara tu baada ya kuachana na mpenzi wako, kama bado mlikuwa mnapendana, ina maana ni ngumu sana yale mahusiano kudumu. Ni mahusiano ambayo yanakuwa ni kama kutibu na kuponya maumivu, lakini yale mahusiano ni mahusiano ambayo pia yanakuwa ni matatizo kwa yule anayeingia na mtu ambaye amemwacha ex wake, kwa sababu mtu aliyoachana na ex wake bado anakuwa na kumbukumbu ya yale maumivu ya mapenzi, anakuwa bado anawaza, anamwazia yule ex wake, hususan kama yule aliyeanzisha mahusiano ni mtu ambaye aliachwa. Ikiwa na maana gani? Yule aliyoanzisha mahusiano ni mtu aliyeachwa, ina maana bado ana maumivu ya mahusiano yaliyopita. Lakini kama aliyeanzisha mahusiano ni yule aliyeacha, huwa kuna option mbili au kuna probability aina mbili kwamba either ameanzisha mahusiano ambayo ni bora na ndio maana akasitisha yale, au ameanzisha mahusiano baada tu ya kuchukia vitabia fulani ambavyo vilikuwa vinafanyika, japo anakupenda lakini ni kama anataka kukomoa kwa sababu kuna hali fulani ya ubishani fulani au kuna usaliti fulani ulitokea kwenye mahusiano ambao ukamfanya hana uwezo wa kuendelea kuwa na wewe, basi amua kuache, atafute mahusiano mengine kwa ajili ya kuponya, kurepress au kuponya lile jeraha ambalo lilimkumba la mahusiano yaliyovunjika. Sasa nataka nikwambie kwamba kumbuka, kwenye stages au kwenye process ya kuachana na mpenzi wako huwa kuna stages mbalimbali. Kwanza kuna denial, mtu anajikataa, inafikia hatua anafanya reconciliation, anaanza kujadiliana, anaanza kufanya kila mbinu za kurudisha, anakuwa na hasira, lakini mwisho wa mwisho anakubaliana matokeo. Sasa nataka nikwambie kwamba ni sawa yupo kwenye mahusiano mapya, ni sawa yupo na mpenzi wake. Vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia na kupata uhakika ni je, yale mahusiano aliyomo ana furaha, hana furaha? Je, yale mahusiano aliyomo una uhakika kweli yapo au ni rumors kutoka kwa watu? Lakini cha tatu lazima ujiulize, je, yale mahusiano aliyopo ina maana ni hali gani inaendelea? Nikiwa na maana gani? Kama mahusiano aliyopo ni mahusiano ambayo hayana furaha, hayampi furaha, wanagombana, wanatukanana, muda mwingine hawafurahii, hawawezi kuenjoy maisha, ina maana hao ni watu ambao hawawezi wakadumu. Lakini kama mahusiano aliyoingia ni mazuri, ni matamu, na yule mhusika aliyomkuta ni mzuri zaidi yako, anajipenda, anajithamini, mtu ambaye tuseme ni super, ina maana atakachokifanya uwezekana kwako akutese, akuumize, azidi kusumbua, na wenda utumie nguvu ya ziada kuja kurudisha ile hali ya kuamini na kumrudisha, kuliko yale mahusiano ambayo atakuwepo na hana furaha. Yale itakuwa ni kazi rahisi tu kwako kumrudisha, kwa sababu ni kama amejishikiza, ni kama hana amani, ni kama bado anakumisi, ni kama bado anakumbuka, ni kama bado anakumbushia yale maumivu ya kuachana. Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana. See you on the next lesson.